Inawezekana mlikutana kwenye tukio lolote, yawezekana tangu siku ya tukio kuanzia hapo mkawa marafiki, whether humfahamu humfahamiani, lakini kumbukumbu ya picha ambayo alikupiga na kukutumia inaweza ikawa imekufanya leo umeacha shughuli zako na kuja kujumuika pamoja na sisi leo. Wakati ambapo naenda kumuita kaka yangu ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa Makete, Mheshimiwa Festo Sanga. Karibu. Saga amejumuika na sisi leo kwa sababu ni vijana ambao wamekuwa wanakutana nao kila mara. Wakati ambao tunaendelea na salamu za rambirambi, naomba nimkaribishe kaka yangu Mr. Kamote kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Rais Tanzania. Karibu sana Kamote.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Noel ni miongoni mwa vijana ambao sisi najua familia imepoteza, rafiki wamepoteza na Tanzania imepoteza, lakini kwa Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu tumepoteza kijana ambaye picha zake zinabaki kuwa lulu ya mfano wa picha za kuigwa miongoni mwa wapiga picha ambao wamefanya kazi na sisi. Tarehe 9 Oktoba ya mwaka
Ambao limebebea mwili wake mpaka kufika eneo hili na kisha taratibu nyingine ziweze kufuata.
Kwanza tusogeze hadi hapa. Naomba turudi hapa. Njoo, njoo, njoo. Naomba mjipange pale nipishe.
Naomba tujipange jukwani ili tuendelee kupokea mwili wa mpendwa wetu.
Wasaidie wengine wamchukue mama mpeleke. Wasaidie wale wakina mama wamchukue mama mpeleke. Naombeni watu wawili watatu wamchukue mama waende naye kule mbele. Sio wote tukae hapa.
Nini? Naam, kama unavyoona hapo ni timu nzima ya millardayo.com pamoja na Millard Ayo TV ikiwa inampokea mwili wa ndugu yao Zuchi Zuchero au Noeli Mwingila, maalum kabisa kwa ajili ya kuagwa hapa.
Maalum ambao limebebea mwili wake mpaka kufika eneo hili na kisha taratibu nyingine ziweze kufuata.
Kwanza tusogeze hadi hapa. Naomba turudi hapa. Njoo, njoo, njoo. Naomba mjipange pale nipishe.
Naomba tujipange jukwani ili tuendelee kupokea mwili wa mpendwa wetu.
Wasaidie wengine wamchukue mama mpeleke. Wasaidie wale wakina mama wamchukue mama mpeleke. Naombeni watu wawili watatu wamchukue mama waende naye kule mbele. Sio wote tukae hapa.
Nini? Naam, kama unavyoona hapo ni timu nzima ya millardayo.com pamoja na Millard Ayo TV ikiwa inampokea mwili wa ndugu yao Zuchi Zuchero au Noeli Mwingila, maalum kabisa kwa ajili ya kuagwa hapa viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Wote tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mpendwa wetu anaenda mahali alipopangiwa kwenda. Yes, tuko hapa kwa ajili ya kumuaga ili tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele, na kama ratiba ilivyoonyeshwa kwamba tutamwaga hapa Leaders Club and then tutaenda kumzika makaburi ya Kinondoni. Ni ndugu yetu huyu, mwanahabari mwenzetu, alikuwa mpiga picha wa millardayo.com pamoja na Ayo TV, na hapa tuko kwa ajili ya kumuaga, na taratibu mwili wake unashushwa kutoka kwenye gari huku Millard Ayo akiwa amebeba msalaba kuelekea mbele kule ambapo mwili unaenda kuwekwa pale kwa ajili ya sala maalum na kuagwa. Watu mbalimbali wamejitokeza hapa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu Zuchi Zuchero au Noeli Mwingila kama jina alilopewa na wazazi wake alipozaliwa. Ni mengi sana ambayo tunajivunia aliyoyafanya enzi za uhai wake, na hapa
Katibu wamefika kwa ajili ya kuelekea eneo hilo.
niseme tu Mungu azidi kutupa nguvu katika kipindi hiki kigumu, na zaidi zaidi awape nguvu Millard Ayo na timu nzima ambayo ilikuwa naye karibu kwenye kufanya naye kazi enzi zote za uhai wake.
Lakini pia wakati mpendwa wetu Noel unakuja mahala hapa, kwa kweli mkubwa,
Tuseme tu vyote ni mipango ya Mungu na kila kinachotokea kina sababu.
na jambo hili tunakwenda kulieleza hivi sasa kwa waandishi wa habari.
Imetokea hii kwa sababu kuna sababu ya hiki kutokea. Kwa hivyo tusherehekee yale mazuri ambayo ametuachia, lakini pia tujifunze kushukuru kwa kila jambo.
Anakuja kwa ajili kikubwa lolote.
Zuchi Zuchero naenda kumwaga hivi, na hivi ndio itakavyokuwa kwa wote waliojitokeza hapa kumwaga kwa ajili ya kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Shairi kuwa kila mtu ameguswa na kila mtu anamkumbuka kwa engo yake. Tuzidi kuombeana na tuzidi kushukuru kwa kila kitu, kwa sababu wanasema tushukuru kwa yote. Hivyo tuzidi kushukuru na tuseme tu katika kipindi hiki kigumu tunapaswa kuombeana.